Tuna miti mingi ambayo inatupea vyakula ambavyo tunapaswa kukula, lakini kwa sababu wanadamu wamekosa kupambanua kwa ajili ya kukula, kwa ajili ya kukula na kukunywa, sasa wamekula vibaya, sasa wamekunywa vibaya. Ndio maana wengi wamekuwa wajiwezi, wengi wamekuwa wamelala kwa sababu ya ulaji mbaya, kwa sababu ya unywaji mbaya. Saa hii tukiangalia hapa katika hii soko ya hapa Keroka, tunaona kwamba kuna matunda kule, kuna viazi kule, na hivyo vyote vinapaswa kwa ajili ya mwanadamu kufanya nini?
Kukula.
Nasi tukitumia hivyo, hakika vile Biblia imetuthibitishia ya kuwa tutaweza kuwa na afya nzuri. Lakini ni kwa sababu watu wamekosa kupambanua, watu wameenda kinyume na mpangilio wa Mungu, wameanza kukula vile vitu ambavyo havistahili kwa ajili ya mwili wetu kuwa na afya mzuri. Ndio maana wakati mwanadamu aliweza kuanguka, Mungu alimwongezea lishe nyingine ambayo mwanadamu angekula kwa ajili ya kuwa na afya mzuri. Na hiyo lishe tunaipata katika kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 18.
Inasema hivi: Michongoma na miiba
Naam. Michongoma na miiba itakuzalia,
itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Nawe utakula nini?
Mboga za kondeni.
Nawe utakula mboga za kondeni. Saa hii ukipita hapa kwa soko utaona aina nyingi za mboga ambazo ziko hapa kwa soko. Saa hii nikiangalia hapa kando yangu naona managu iko hapa. Kwa hivyo ukikuja na kununua managu, hakika hiyo managu ni mzuri kwa afya yetu. Lakini wanadamu tumekosa kupambanua vile vyakula ambavyo tunastahili kukula kwa ajili ya kuwa na afya mzuri, na tumegeuka. Ndio maana magonjwa mengi yamefanya nini?
Yametupata.
Yametupata. Na lishe nyingine ambayo Mungu aliweza kuongezea wanadamu kwa ajili ya kula ni lishe ambayo inapatikana katika kitabu ni cha Mwanzo. Maana katika kitabu cha Mwanzo 3 tunaona Mungu anamwongezea mwanadamu lishe ya pili ambayo ni mboga. Lakini tukienda katika mstari wa 4 hatuoni Mungu akiongeza lishe. Tukisonga mstari wa 5 hatuoni Mungu akiongeza lishe. Mstari wa 6 pia vile vile, hadi tutakapofika katika mstari wa 9 ambapo tunaona kwamba ni wakati Mungu aliweza kughairi yale maovu ambayo wanadamu walikuwa wamefanya juu ya nchi, naye akaweza kuangamiza watu wote, ndege wote, wanyama wote, pia na mimea. Na wakati Nuhu alipotoka katika safina, Mungu akaweza kufanya nini? Kuongezea lishe nyingine ambayo mwanadamu angekula kwa ajili ya huo muda, ili angoje hiyo lishe nyingine ambayo ilikwisha kuwapa katika hapo mwanzo. Tukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 9 mstari wake ni wa 2.
Inasema hivi: Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi,
Naam. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, Naam.
na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini, vimetiwa mkononi mwenu.
Naam. Vimetiwa mkononi Mwenu.
mwenu. Inazidi kusema, Kila kiendacho kilicho hai,
Naam. Kila kiendacho kilicho hai
kitakuwa chakula chenu,
kitakuwa chakula chenu,
kama nilivyowapa mboga za majani,
kama vile Mungu alivyotupa mboga za majani,
kadhalika na wapeni hivi vyote,
kadhalika na wapeni hivi
vyote.
Mstari wa 4,
Bali nyama pamoja na uhai, na uhai, yaani damu yake msile.
bali nyama pamoja Asante. Maana wazazi wetu wa kwanza waliweza kuingia kwa dhambi kwa kukula kile ambacho Mungu alisema asifanye nini?
Wasile.
Wasile.
Na sisi ambao tunaishi katika kipindi cha mwisho tunaweza ingia katika dhambi na kuangamia kwa kukula kile ambacho Mungu alisema tusifanye nini?
Tusile.
Na hapo wakati Mungu anawapa wanadamu lishe ya tatu, anawapa na maonyo na pia kuwaelekeza kwa kile ambacho wanapaswa kukula ili wasije wakafanya nini?
Wakaangamia.
Wakaangamia. Hapo inasema ya kwamba yaani damu ya ambayo iko ndani ya nyama msifanye nini?
Musile.
Lakini siku hizi watu wanafanya nini?
Wanakula
Wanakula damu.
damu.
Na kuna kitu kingine ambacho pia Mungu alisema wanadamu wasifanye nini?
Wasile.
Wasile. Wacha tukiangalie, alafu ndio tupiga hatua tuone ni jinsi gani watu wameweza tuwekea magonjwa katika miili yao kwa kukula kile ambacho Mungu amesema tusifanye nini?
Tusile.
Tusile. Katika kitabu ni cha Walawi 3 mstari wake ni wa 17.
Inasema hivi, neno hili litakuwa amri ya daima
Neno hili litakuwa ni amri ya daima
katika vizazi vyenu vyote,
katika vizazi vyenu vyote
ndani ya nyumba zenu zote,
na ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba
ya kwamba hamtakula mafuta
hamtakula
wala damu kabisa kabisa.
wala damu kabisa. Msomaji, mafuta kwa Kikisii ebitinya yaani timoria manyinga gose Ebitinya.
Na mwalimu, ebitinya.
Si mimi nimesema, ni Biblia tumefanya nini?
Tumesoma.
Ase kitabu kia Barawi 3 egefungo kia nege 15 na ibe Na ibere.
Na ibere.
Yaani Biblia yatabire naki tusikule mafuta wala damu
kabisa.
Na katika karne hii ambayo tuko ndani yake, hakika ulaji wa nyama umekuwa ndio chanzo kuu ya kuleta magonjwa katika miili yetu. Kwa maana saa hii tukiangalia afya za au wanyama ambao wanachinjwa na sisi kuwala, hakika tuko katika hali ya Mimi kule nyumbani ng'ombe ilikufa, na badala hiyo ng'ombe isikwe, walipiga simu na watu wakakuja wakafanya nini?
hatari. Wakachinja.
Wakachinja na wakachukua. Kwani ilikuwa inachukuliwa kutupwa ama ilikuwa inachukuliwa wapi?
Butchery.
Ilikuwa inachukuliwa butchery na watu wakule. Yaani kile kitu ambacho ni kibaya kwa hao wengine, kwa watu wengine ni
chakula.
Siku hizi hata ukiangalia kuku inakuwa kwa wiki ngapi?
Wiki 3 hivi iko sawa.
Wiki 3 imekuwa, na unaenda huko kwa hoteli unaipata huko, unasema nilete hiyo kwa nilete hiyo kwato. Na una expect ya kwamba wewe mwenyewe ukuwe na afya nini?
Afya nzuri.
Afya nzuri. Kwa hivyo watu wamekula vibaya, watu wamekunywa vibaya kwa kutopambanua nini? Mwili wao. Hebu rudia katika ile andiko la Wakorintho wa kwanza. Wakorintho ni wa kwanza. Wakorintho ni wa kwanza 11 mstari wake ni wa 29.
Katika Wakorintho wa kwanza
11:29.
Inasema hivi. 11
29.
Inasema maana alaye na kunywa,
maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Tulia mwalimu kidogo. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Maana tumeangalia katika mpango wa Mungu kwa ajili ya kumuumba mwanadamu, alimwekea lishe ambayo mwanadamu angekula kwa ajili ya kuwa na afya mzuri. Na tumeweza kuona ya kwamba vyakula ambavyo vinatoka kwa ardhi ndivyo mwanadamu anastahili kukula kwa ajili ya kuwa na afya mzuri. Lakini sisi wanadamu tumepiga hatua na tunaenda katika pengine supermarket kuchukua vitu kutoka kule kwa Ajili ya kuvitumia kama vyakula. Lakini hivi vyakula